Na nilipofika pale, aliyekuwa mkuu wa seminari alikuwa mzee mmoja mzungu, aliniambia nimsaidie pia kama mkuu wa shule. Na baada ya miezi 6 akaenda likizo kwao, akaniambia sasa kamata usukani. Na tulikuwa na utaratibu kwamba kila Ijumaa niliongea na waseminaristi wote, vijana wote, na nilikuwa nawapaga nafasi kuuliza maswali au kufanya mapendekezo fulani. Sasa Ijumaa moja nilipowaambia watoe mapendekezo, wakaniambia, "Baba Rekta, tunaomba tuwe tunakunywa chai na scones siku za Jumapili na siku ya mitihani." Hawa jamaa wanapenda scones hawa. Basi nikamwambia sawa. Nikaenda Arusha kutafuta ngano. Ijumaa iliyofuata nikawa na conference nao tena kama kawaida. "Baba Rekta, leo mbele yetu." Nikawaambia hivi, nimetoka Arusha weekend, nimeshatafuta ngano, kuanzia wiki ijayo Alhamis mtapata chai na scones. We, wameruka ruka hao, wamepiga kelele, utafikiri wamemwagiwa nyuki. Hapo nikauliza, lakini nyinyi watu wa ajabu sana. Nimesema tu kwamba Alhamisi ijayo, mbona bado wiki nzima mbele? Hata umeshasema, sisi tunafurahi tu. Walichofanya wale vijana wangu ni sawasawa kabisa na tulichosikia katika somo la kwanza leo. Tunamsikia Nabii Isaya anaongea na Waisraeli. Na hawa Waisraeli, mkumbuke, walikuwa utumwani Babeli miaka mingi. Lakini wakiwa kule wameteseka, wakatamani sana warudi katika nchi yao ya ahadi. Sasa wamesharudi, ile ahadi aliyowapa Mungu ya kurudi katika nchi ya ahadi imetimia, wamesharudi katika nchi ya ahadi. Lakini shida, walipofika wakakuta mashamba yao wengine yamechukuliwa na wengine, mengine yameharibika kabisa, yamekuwa ni pori, nyumba zao nyingine zimeharibika, waliobaki nyumbani kule wametamalaki kila kitu, wakajikuta masikini hoi. Wakaanza kulalamika tena. Sasa Mwenyezi, umetoa utumwani, umetuleta nyumbani, mambo hayaendi kabisa, tabu, shida. Sasa hapo ndio nabii sasa Isaya anakuja, anaongea nao, anawaambia maneno tuliyosikia. Anawaambia, ndugu zangu, kweli mna shida, lakini hali hii haitadumu milele. Mbele ya safari huko ninaona Mwenyezi Mungu akifanya makuu na atawapendelea kiasi kwamba mtajisikia kama watoto mliobebwa na mama zao. Yaani mtajisikia furaha kubwa. Kwa hiyo anzeni kufurahi kwa yale yatakayokuja. Kwa hiyo wanaambiwa wafurahi kitu ambacho hakijatokea. Kama wale seminaristi wangu walianza kufurahi kabla hawajapewa scones. Maana yake nini kwetu sisi? Ukichunguza historia ya Waisraeli kuanzia wakati ule mpaka leo, hajawahi kupata amani ya kila kitu, ha? Bado matatizo yapo, yapo, yapo tangu hizo mpaka leo. Ndio hao hao wanapigwa na Wairani, sio wanapigwa na kina hawa wakorofi hao. Lakini najiuliza sasa, hii ahadi aliyotoa Mungu maana yake nini? Maana yake ni hii. Mwenyezi Mungu hakutoa ahadi kwamba hapa duniani maisha yao matatizo yataisha kabisa, hata siku moja. Alisema katika utimilifu wa ufalme wake, maana yake mbinguni, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Ndicho anachosema Isaya na ndicho Mwenyezi Mungu anachosema. Anawaambia hapa duniani, mko duniani, shida zitakuwepo, lakini mahali ambapo hakuna shida ni mbinguni. Kwa hiyo chuchumalieni yale ambayo yatawafikisha mbinguni kwenye raha kamili na kamilifu. Na hilo ndio somo letu. Sisi wote hapa matatizo kibao. Nani ambaye ana tatizo? Nyosha kikono nikupatie tatizo. Wote hapa tuna shida. Wote. Wote tuna shida. Wakati mwingine unaweza kufikiri kwamba nikipata pesa Nyingi, tatizo langu linaisha. Unapata pesa, matatizo yanazidi. Ndio, yanakuja na mengine ya tofauti, sio ya pesa tena, lakini yatokanayo na pesa. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba wote pamoja na matatizo yetu ya kila siku, na mmemsikia Paulo katika somo la pili akisema, jamani, misalaba, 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 mwili wangu ni msalaba tupu, lakini sikati tamaa. Sasa Paulo aliyependwa na Mungu hivi, mpaka Yesu anaongea naye hivyo alipokuwa anakwenda Damascus, lakini anapata shida hivi. Sembuse wewe ndugu yangu, wakati mwingine hata usali hata kumshukuru Mungu. Kwa hiyo matatizo yatakuwepo. Na ukipata matatizo usifikiri kwamba ukienda kula udongo unapona. Nyie mnaokula udongo. Unanisikia? Oehe. Tabu kabisa. Njoo kanyaga mafuta, matatizo yaishi. Wapi? Huko duniani shida ni sehemu ya dunia hii. Naomba na hasa dada zangu akina mama, naomba hilo liingie kwenye kichwa vyenu. Kuwa duniani shida ni sehemu ya kuwa duniani. Matatizo yanaisha ukiwa mbinguni tu. Kwa hiyo asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Visenti vyenu watavikomba vyote na shida pale pale. Ndio. Hakika. Tukubaliane tu. Tuelewane. Kwa hiyo hilo naomba likae vizuri. Tuingie kwenye Injili. Tunamkuta Bwana wetu Yesu Kristo anawatuma wale mitume wake 12. Alafu baada ya hapo anatuma na wengine, ndio hawa siku ya leo 70. Hebu tubaki kwenye namba hiyo 70. Watoto wa kipaimara, mnakumbuka mahali pengine kwenye Biblia mmewahi kusikia neno 70, namba 70? Hawajasoma Biblia vizuri. Musa alipokuwa jangwani anatawala wana wa Israeli wakati wanajiandaa kurudi katika nchi ya ahadi, watu walikuwa wengi, kwa hiyo mwenyewe hakuweza kutawala. Kwa hiyo aliwachagua wazee 70, kasomeni Biblia, ambao watamsaidia katika kuongoza watu wana wa Israeli. Sasa 70 kwa Wayahudi, jiografia yao ilikuwa maskini sana wa jamaa. Nyie mnawapita kwa mbali kabisa. Wao walifikiri eti dunia nzima ina nchi 70 tu. Na ndivyo walivyoamini. Kwa hiyo wakati sasa Yesu anafikiri kama inabidi aongee kama wao, lugha ya kwao sio yuko kwao. Kwa hiyo Yesu anaposema nawatuma 70, watu 70, ina maana kwamba anatuma watu kwa ajili ya dunia nzima kwa fikra zao wakati ule. Kwa hiyo ujumbe wanaopewa lazima waupeleke kwa dunia nzima. Ndio maana yake. Na 70 maana yake namba kamilifu kwa wenzetu hao. Sasa ujumbe unafikaje dunia nzima? Ni lazima kila anayesikia amwambie na mwingine. Sio kazi ya mapadre tu au masista au makatekista. No. Kazi yetu sisi wote. Lakini kwa namna pekee ninyi wana kipaimara, leo hii ninawatuma mjue mna wajibu wa kuhakikisha Kristo anafahamika katika mazingira yako unayoishi. Na ndio maana tukasema ambaye hana katekisimu hatumbi kipaimara. Lazima uelewe dini yako ili uwasaidie na wengine. Mtakutana na watu ambao kazi yao kila siku wakiamka kifungua mdomo ni kupingana na kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki mnaabudu sanamu, mnamwabudu Mama Maria, sijui mnafanya nini, kwa sababu hawaelewi. Sasa kazi yako wewe ukamfundisha, mwambie ndo unayosema ni hovyo, tena si sawa. Sisi hatufanye biashara, tunamheshimu mama, tumwabudu. Unamfundisha, ndio kazi yako, lakini lazima uelewe. Usipoelewa utakuwa kama wale wasichana wa Kikatoliki waliokwenda shule moja mahali fulani, sitasema ni wapi, wakakutana na wasichana wengine machachari kweli kweli, wanafahamu Biblia hivi vichwani, wakaanza kuwasema wale wa Katoliki, nyie Katoliki nyie mnaabudu sanamu. Sasa wale kwa sababu hawawezi kujitetea kwa hoja, sababu hawajasoma hizo katekisimu vizuri zikakaa kichwani, najua walifanya nini wale wasichana? Walienda wakachukua fimbo wakaanza kuwachapa wenzao. Napigiwa simu saa 4 usiku, Baba Askofu, watoto wako wanachapa wenzao huku. Kwa hiyo naombeni sana, eleweni maandiko, muongee hoja kwa hoja, sio hoja kwa ngumi au kwa fimbo. Haiendi. Msimame mtetee imani. Kwa hiyo hizo katekisimu mzisome mpaka zichakae yote hapa, na hizo Biblia mzisome sawa sawa. Na mkisikia kuna mafundisho mahali, nenda kuzeni elimu yenu.
Mweze kumtetea Kristo. Na mahali pengine pa kumtetea Kristo ni nyumbani kwenu. Ehe. Sasa tunaanza. Ukiniambia uongo tu hali yako mbaya. Sawa? Wangapi nyumbani kwenu huwa mnasali sala ya asubuhi na jioni wote, baba na mama? Mkono juu. Jamaa anajikuna kichwani, sasa nimwambie nimdanganye askofu au vipi? Nani ambaye shangazi yake anavaa hirizi na umeiona? Sasa ukitoka hapa kamwambie baba na mama, mimi askari nimetumwa na Askofu Kinyaiya, tunasali asubuhi na jioni. Na unaanza sala wewe, tumeelewana? Na hiyo katekisimu ina sala asubuhi na jioni zimo humo. Salisha. Wewe ni askari kule nyumbani kuanzia leo. Ndio. Wale wanaopenda kwenda kule kufanya mambo ya kemea, mwambie, hey, kemea na kemea pepo hilo. Mwambie shangazi au mama unani. Mwambie mambo ya kipagani usilete hapa. Sisi wa Katoliki wa Kristo. Na baba, unaongea pole pole. Sawa. Ukisikia Jumamosi wanakwenda kusali jumuiya, si unajua wanasali kwa nani? Au baba anakoroma tu. Ingia, piga mlango kwa nguvu. Yaani ikiwezekana usipige teke lakini gonga kwa nguvu baba, jumuiya wanasali. Atakoroma huko, we kimbia. Si umeshampasha bana. Kwa hiyo kama maaskari mkafanya hiyo kazi. Sawa eh? Tumeelewana eh? Tuendelee na injili yetu. Yesu anatuma wawili wawili. Kwa nini? Angefanya mmoja mmoja, si kazi ingekuwa rahisi sana. Moja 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 wanapatikana kirahisi, sio? Lakini anasema wawili wawili. Kwa nini? Hataki ubinafsi. Kwanza ushuhuda wa watu wawili unakubalika kuliko mtu mmoja. Hilo la kwanza. La pili, anataka watu waache ubinafsi, selfishness. Ambayo ni moja ya matatizo yetu. Na ni moja ya kile anachosema mwishoni Yesu kwamba nimemwona shetani akichoka. Kwa sababu ubinafsi ni moja ya mavichwa ya dhambi ya shetani, binafsi. Sasa niwaulize ndugu zangu hapa, nianze na kina baba. Ona baba? Embu wewe kama baba nyumbani, ndugu yangu wewe, hata kuitika tabu. Ubinafsi wako umefikia degree ngapi? Wewe kipato chako ndugu yangu ukipata ubinafsi ni degree ngapi pale? Percent ngapi pale? Percent ngapi? Au niulize kina mama. Akina mama mnaofuga kuku nyumbani. Kuna kuku wa baba wa familia hao. Kuna kuku wa mama, sawa eh? Mgeni akija eti mtoto unaambiwa mkamate mkuku wa nani? Kuku wa baba ndio unakamatwa kitoweo, wakati kuku wa mama limekaa likubwa hapo jogoo haguswi wa mama. Sababu gani ya kina mama? Wakina mama kwa kawaida mkipata vitu wanasema hiki changu, lakini cha familia cha baba chetu. Tafadhali. Ubinafsi acha, acha kabisa. Yote ni vyetu, tutumie pamoja. Sawa eh? Na mama ukipata hela nyingi usianze kuwa mjeuri sasa. Hii yangu, hii yangu, hapana. Na matatizo mengine yanaanzaga hapo. Kwenye hii yangu, hii yangu. Tuko pamoja? Tumeelewana eh? Kichwa kingine cha dhambi watoto? Mavichwa ile saba ya dhambi. Nimesoma baba kwa iko. Mbona mniambie? Ulafi eh. Leo sikukuu eh. Nyumbani kuna pilau? Utakula sahani ngapi? Soda ngapi unakunywa? Ya. Nani mlafi zaidi nyumbani kwenu? Nani mlafi zaidi kati ya baba na mama? Baba anakuja amelewa, si ulafi huo? Akija mwambie baba leo wewe mlafi, mbona umelewa? Kwa hiyo naomba mkafanye kazi ya kuhakikisha shetani anapigwa teke katika familia yenu. Ninyi kazi yenu. Sawa eh? Tuko pamoja watoto wangu wazuri? Ehe. Na mwisho kabisa, tuwe watu tunawapenda kusameheana.
Kwa sababu yale yanayoshushwa na shetani yanaleta mgawanyiko. Yanaleta mgawanyiko. Sasa mgawanyiko unapotoka, dawa ni kusameheana. Mimi nakumbuka baba mmoja alikuja mara nyingi kwangu. Huyo baba alikuwa anakuja na fimbo kabisa. Hoi! Anatetemeka kabisa. Na daima alikuwa ananieleza kisa ambacho kilikuwa kinatokea katika familia yake. Yeye na mke wake walikuwa hawaelewani. Kwa hiyo ugomvi, ugomvi. Baba kadhoofu, kutembea hawezi bila fimbo. Basi nikamwambia, hebu siku moja uje na mke wako. Wakaja, tukaongea, hatukuyamaliza, nikamwambia mje tena wiki ijayo, tukaongea. Kisha tukafika mahali, wakaanza mama akaanza kufunguka kidogo. Kafunguka na mzee akafunguka, kila mmoja akasema kwake, tukaweka mezani. Sasa nikamwambia kila mmoja amuombe mwenzake msamaha. Kweli wakaombana msamaha, wakapiga magoti, nikawaombea. Siku mbili baadaye yule mzee anakuja anatamba kabisa. Nikamwambia fimbo iko wapi? Fimbo ya nini mzee? Nishapona mie. Kumbe ilikuwa shida tu. Mambo yamezidi ndani hayatoki. Kwa hiyo kusameheana ni dawa. Kwa wapendwa, leo tunapomsikiliza Kristo akitufundisha mambo mbalimbali, hilo tulikumbuke kwa namna ya pekee. Tunapokoseana tusameheane. Na nyinyi watoto wa shule, naomba na nyinyi mpende kusameheana na kusaidiana vile vile. Kusaidiana. Ukiona mwenzako kuna somo haliwezi, msaidie. Msaidie. Hesabu inampiga chenga, mfundishe. Si Kiswahili ni hiyo, Kiingereza hivyo, msaidiane. Ukifanya hivyo mtakuwa mnafanya kazi nzuri ya Mwenyezi, na Mwenyezi atatubariki sisi sote. Na nyinyi wasimamizi, namaliza, mnaosimamia watoto, hebu msimame wasimamizi, mnaosimamia watoto. Wasimamizi simame. Hebu vitabu vyenu mnionyeshe. Nyosha juu. Kama hujui kusoma nitajua, nitawaambia watu hapa, huyu hajui kusoma anatamba tu na suti na gauni nzuri. Kumbe wako vizuri. Tuwapongeze hao. Sasa ninyi wasimamizi, naomba na hicho kitabu mkisome mkielewe, mjue sera ya jimbo letu, sawa? La pili, hamkuchaguliwa kuja kupiga picha hapa na utakutamba na kwenda kupigwa soda jioni. Mwasindikize hawa watoto kiroho kwa maisha yao, na njia nzuri kabisa ya kuwasindikiza ni kwa mfano wa maisha yako wewe. Tumsifu Yesu Kristo.